Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, jana tulizungumzia habari ya madhambi ya kuendelea na mtu kushikilia kufanya jambo au hata ikiwa anafanya yale madhambi madogo madogo kama ya kuendelea, basi haya madogo huwa makubwa wakati mwingine. Na buyutun la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo haingii malaika, zikiwemo nyumba za watu wenye kujiendeleza katika maasi madogo madogo, wasaghair, makosa madogo madogo. Sikwambii ikiwa maasi tena ndo makubwa, hilo ni zaidi kwamba mtu huyu anakuwa anakimbiza malaika nyumbani kwake. Lakini siku zote mlango wa tauba uko wazi kwa anayetaka kutubu na kurudi kwa Mola wake. Man taba wa amana wa amila amalan salihan, basi Mwenyezi Mungu umbadilishia sayiat zake zikawa hasanat, maovu yake yakawa mema. Tulieleza haya jana. Na kwa hivyo Allah Allah jamani, katika kujitahidi mtu kuepukana na maasi, kwa sababu irtikabu al-maasiya, kufanya maasi ni alamat ghadhab Allah, ghadhab za Mwenyezi Mungu zinamwangukia mtu huyu. Na aya wadih sarih, aya sura Fatir aya 45, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا، na aya ziko kadha za kwamba vitendo vyetu ni machumo ya mikono yetu huwa ndio sababu kubwa ya kutupeleka pabaya na kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maangamizi yateremka kwa sababu ya uchumi wa mikono yao watu. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau ingelikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaatia adabu kwa kila wanachokifanya katika makosa, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingelibakia katika mgongo wa ardhi hii chochote chenye kwenda, alati tadubu ala al-ardh, la mnyama wala binadamu wasingelibakia tena. Walakin Mwenyezi Mungu kwa rehema zake yuakhiruhum ila ajalin musamma, waakhirisha wasiadhibishe, wakapururia, wakapa fursa, ala wakaasa, wakarudi, wakatubu. Hizi katika rahmat za Allah subhanahu wa ta'ala, huwa arrahman huwa arrahim. Yuakhiruhum ila ajali musamma, mpaka wakati alioweka aliokuwa khalas, ajali musamma uliokwisha tamkwa, umeshaandikwa kwake, wakati huo khalas. Fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira, itapofikia ajali yao ujue kwamba Mwenyezi Mungu kwa waja wake anaona vizuri, na hii basira anaona, anajua kila kitu nje yake na ndani yake, kila kitendo cha mtu. Naam, Mwenyezi Mungu anawajua waja wake, asiwajue na yeye ndo aliomba. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu angelikuwa yuakhidhu an-nasa bima kasabu min al-maasi, pasingelibakia mtu hapa. Na hii utaona kitu kimoja kwamba yuakhiruhum ila ajali musamma, Ile taakhiri, ile kuakhirishia adhabu inampa mtu fursa ya kutubu, na sio kumwakhirishia tu. Mwenyezi Mungu humtumia watu wa kuwanasihi, wa kumnasihi mtu huyu na kumwelekeza, na mambo ya maafa yanamfika wakati mwingine chungu zima, ambaye bora nirudi kwa Mola wangu, mimi sistahimili tena. Humtafutia sababu akarudi mtu yule akatubu. Subhanak ya Rabb, ma arhamak, ma arhamak, rehema nyingi zioje ulizokuwa nazo ya arhamar rahimin. Na kuchuma kwetu amali zetu mbaya ndio sababu kubwa ya sisi kuadhibishwa na kufikiwa na masaib chungu zima. Kwa mfano, aya nyingine inasema nini? Aya nyingine inasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Hapa kasema nini aya ya mwanzo? Wala yuakhidhu Allahu nasa bima kasabu, lau Mwenyezi Mungu anawatia adabu kwa kila kitendo unachokifanya kibaya cha maasi, basi ma taraka ala dhahriha min dabba, mapengine tukifikia hadi kwamba khalas dunia itoweke, maangamizi yaje tu, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anawacha, yanaandikwa tu, lakini anapururia, anawapa watu muda hasa akatanabahi mtu akarudi kwa muda wake. Lakini kwa aya hii anasema nyingine, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wayafu an kathir. Ma arhamak ya Rab, wayafu an kathir. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wayafu an kathir. Kila kinachokusibuni, kila kinachofikeni, kinachokufikieni, ukavunjika mguu, ukajikata, ukajigonga, ukaanguka, ukaumia, ukafanya nini, haya yote haya yanatokezea, ujue kwamba ni athar ya amali zako mwenyewe, ni athar ya nini? Ya amali zako mwenyewe. Wakati unakwenda unashika umejigonga na ukuta, umejigonga pahala, usilani, jiulize na kosa gani nimelifanya, jiulize kosa gani nililofanya. Mmoja katika maulamaa alikuwa akiteswa na mkewe mateso hali ya juu kabisa. Siku ilipotokezea jambo kama hilo, anapoulizwa, mwache mbali huyu, kwa nini anakutesa na hivi? Nimwache haya mateso kwa vitendo vyangu mwenyewe, kwa vitendo vyangu mwenyewe. Mwenyezi Mungu anatetea kwa njia ya taadhibu ya mke wangu juu yangu mimi. Tazama hivi. Taibu ya akhi, kama ni hivyo mwache tu mke wake, wanawake wako tele. Akaambia hii adhabu isije kampata Muislamu mwenzangu, bora mimi niweze kustahimili, mwenzangu asiweze kustahimili, nitakaa na hivyo. Tazama watu wenye kufahamu mambo. Na mwingine anasema nini? Ile punda wake tu akikasirika, au ngamia wake ikafanya jambo, anajiuliza mimi nimefanya jambo gani leo? Kwa nini leo hata ngamia si punda si kahamaki na mimi leo? Subhanallah, tazama watu wanaofahamu aya min abad alhudud, katika mipaka ya mbali kabisa ya ufahamu wa aya kama hii yani. Kwa hiyo aya yenye kusema nini? Wama asabakum min musibati, lolote linokusibuni, lolote linokufikeni, basi ujue fabima kasabat aidikum, kwa vitendo vyenu wenyewe, mikono yenu iliyofanya. Halafu basi ingelikuwa ni kweli vyote ndio tunatiwa adabu ndio ingelikuwaje? Mataraka ala dhahriha min dabba, asingelibakisha chochote katika mgongo wa ardhi, wote wangeliteketea, wote wangeliangamizwa. Hapa ndio inakuja ile kipande cha pili cha aya, wayafu an kathir, wayafu an kathir, na nasema nasamehe mengi. Ma arhamak, ma arhamak, ma arhamak.
Rehema nyingi tuzioje za kwa Mola. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul katika hadithi sahihi, anasema mtume wetu, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Rasul sallallahu alayhi wasallam anaanza kwa hadithi hii kwa kiapo, anasema walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi ma yusibu almu'minu min nasabin wala wasabin wala hammin wala huzn illa kaffara Allahu anhu biha min khatayahu hatta ash-shawka yushakuha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ina maana kubwa sana hii. Anasema kwanza kwa kiapo, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Ma yusibu almu'minu, halimsibu halimfiki mu'min jambo lolote lile, min nasabin, ikiwa katika taabu na machofu, fatigue, min nasabin wala wasabin, au sickness, maradhi, wala hammin, wala shida na taabu, anxiety na mambo humum, matatizo, wala hammin wala huzn, wala isifike huzun, grief, illa, isipokuwa haya yote yanamfika, haya yana hisabu zake, haya yote yamo kwenye hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Mambo haya Mwenyezi Mungu humjalia yamfike mambo haya huyu mu'min, huyu mtu, iwe ndo nini kwake, iwe ila kafara Allahu anhu biha, isipokuwa jambo hili linapomfika Mwenyezi Mungu humfutia baadhi ya madhambi, inakuwa kafara kwa mambo aliyofanya, min khatayahu, katika makosa yake. Khataya sio dhunub, kuma khataya, min khataya. Kwa hivyo hata akasema jambo dogo, hata shauka yushakwa, hata mwiba ukimchoma, basi furahi wewe, furahi wakati wote ikujie kwamba likikufika jambo sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Maana watu waanza kulani hapo hapo, nani aliweka kiti hapo, mshenzi kuwa kitu na kimenigonga, kimeniangusha, kimenivunja mguu. La wallahi, jiulize wewe umefanya kitu gani siku ile. Usikae ukalaumu mwenye kiti. Huyo katumwa huyo aweke kiti pale ili ujigonge nacho, ukiangushe, uvunjike mguu, ufanye chochote. Naam, jiulize wewe umefanya kitu gani. Kwa hivyo ukiona mtu anasikitika sana mambo mengi yanomfika, mwambie punguza dhambi zako. Hasa hayo masaibu yanokufika yapungue. Na ndio maana walakin yuakhiruhum ila ajali musamma. Ile taakhir ila ajali musamma kwa mtu mwenye kufanya makosa ni rehma kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumfika mambo pengine akawa ndio sababu akarudi kwa Mola, akajigonga, akavunjika mguu, limemtokezea jambo pengine likakufika jambo hata ule mwendo wako wa kwenda sana harakati za kwenye kufanya maasi, yani unashindwa sasa, umekaa nyumbani, ni kheri yako. Mwenyezi Mungu anataka auache lile lile lilokuchumia vitita kwa vitita ya madhambi na maasi yako, anataka uache ukae nyumbani sasa. Upo si neema hiyo au si rehma? Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea yote haya kwa ajili ya kutukumbusha hizi aya za kwamba uchumi wa mikono yetu au wa ndimi zetu, hasaidi alsinatihim, kama alivyosema Mtume sallam, hajatumbukizwa mtu motoni akazamishwa ila kwa sababu ya hasaid alsinatihim, uchumi wa nini, lisan zao, ndimi zao, maneno mengi yanasababisha kumpeleka mtu motoni. Akasema watu huenda kufu anka hadha, anaambiwa Muadh, uzuie mdomo wako, ulimi wako huu, Awala nuakhadhu ala ma naqul, anauliza Muadh ibn Jabal, hivyo tutaulizwa na tutatiwa madhambi kwa kila tulichokisema? Kaambia naam, thakilatka ummuk ya Muadh. Kitu gani kilichowapeleka watu motoni kwa wingi, idadi kubwa, ila kwa uchumi wa ndimi zao. Kwa hivyo uchumi wa mikono yao, bimaana kwamba vitendo vyote kwa jumla, bima kasabat aidi nas, kutokana na uchumi wa mikono yao, bimaana kwa kila kitendo alichokifanya. Aidi inaweza kwa macho unavyofanya, kwa mdomo unavyosema, kwa mkono unavyoteketeza mambo ya maasi, miguu ya kupeleka, na bikasdi kwamba nini, kwa amali zao mbaya wanazozifanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mwingi wa rehma, hajawacha jambo ila ametunasih. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kama ilivyokuja katika surati Tauba aya moja kabla ya mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, muanaa, shida, mambo yanokufikeni yale, basi kwake ni azizun alayhi, yanamkera kama anavyokera nyinyi, yanamudhi, anahisi uzito jinsi namna gani ilivyokuwa rafa yake, raufun, mpole kwa watu, rahimun, mwenye rehma juu ya waumini wenzake na juu ya nini umma wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupa si moja katika sifa za sifa mbili hizi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni raufun juu ya umma wake, ni rahim, raufun sahibu rafa washafaqa, mwenye rehma, mwenye upole kwa waumini wenzake na wafuasi wake, kuanzia masahaba mpaka mtu wa mwisho kabisa. Kamwombea kila mtu na mpaka ila qiyam saa. Kwa hivyo alikuwa raufu na alikuwa rahim. Haya majina mawili Rauf na Rahim, sifa mbili hizi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi isipokuwa rafatul abd sawa kabisa na rafatullah, Rahmatu abd ina mipaka yake, lakini rahmatullah wasi'at kila shay, imeenea kila kitu. Lakini majina, baadhi ya majina, sifa katika sifati za Allah tunazitumia sisi, lakini kwa mipaka yake, kwa kadri ya nini, uwezo wa kibinadamu aliomjalia Mwenyezi Mungu. Lakini sifa zile zile zinazotumika kwa Mwenyezi Mungu hazina mipaka. Rauf, naam, Rahim, Karim, hizi zote sifa nzuri, sifa nzuri, mwenye rehma, mwenye upole kwa watu, mwenye sifa, lakini kwa mipaka ya ubinadamu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu haina mipaka. Rafatullah ghair rafatul insan, rahmatullah ghair rahmatul insan, tofauti kabisa. Bali na sifa nyingine zake peke yake, sifa nyingine zake peke yake hawezi kusema almuhyi walmumit walhayy walqayyum, hizi sifa zake mwenyewe peke yake, hataki kushirikiana na muumini. Lakini anampa sifa mbili katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min asma'illahi alhusna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Bilmu'minina raufun rahim. Na siku zote rauf rahim tofauti na Allah. Katika majina ya Allah siku zote lazima utie al ta'rif, alif lam, ar-rauf ar-rahim. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo the only, ndo peke yake. Hii al hii ndo yeye bas, the beneficent, the nini, au the merciful, the nini, the peke yake. Wallahu, ukisoma asma Allah alhusna zote, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum, alhayy alqayyum, wallahu alladhi la ilaha illa الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الرؤوف الرحيم. Zote utaziona al kwa sababu yeye ndo peke yake mwenye sifa ile, hawashirikiani. Usije ukamwita mtu huyo Kama unataka kutia al tia, basi uanze na abd, abd ar-rauf, abd ar-rahim, abd wa yule ar-rahim, Allah ni abdu wake, Abdurrahman, Abdurrahim. Sio tukasema bado Rahim Rahmani, usije ukasema Rahmani sifa hii peke yake, usio mushtarak na mwingine. Hata wakati mwingine tunakata majina majina tunaita ambayo ya mtu tunamkata ile abdu nani, we Rauf, we Rahim, we nani, tunakata Rahimu, sio yani haipendezi. Kadhalika tunaposema jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunalitumia tulitumia vilivyo, au tuliache tafute majina mengine, maanake mnamharibu, mnaidistort jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake mtu na mfano kweli nakurubia yule aliyofanya caricature drawing za Mtume sallallahu alaihi wasallam 2013 hapo, miaka 7 nyuma. Toka siku ile hana raha, mapolisi officer wawili wanamlinda kila pahala, tena wala hatoki ila kwa kificho. Juzi kaambiwa wakati wako umefika, gonga gari lao limelipuka lote na moto umewaka mpaka umeungua kila kitu. Moto unaonyeshwa duniani kabla huko, unakaa ukimchora Mtume karikachua za nini huyu Msweden huyu, Mswedish huyu, umesikia sio? Naam, ameteketea wala hakuna msaada wote unaweza kusogea. Watu wanajaribu kusogea, moto unazidi, kila wakitaka kusogea moto unazidi, mpaka kila kitu kimemalizika. Kwa hivyo hapa rehma za Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu zake, sifa zake peke yake. Haya, kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni raufu juu ya wafuasi wake, kila mara anawahadharisha kwa adhabu kali iliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu huko, na kwamba anatufundisha pia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hujilipiza kisasi kwa binadamu anayefanya baadhi ya mambo, na kwamba Mwenyezi Mungu anaona uchungu kwa mtu mwenye kufanya maasi. Usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu kweli ni mkwasi, anafanya chochote anachotaka, wala hakijali chochote mnachokifanya nyie. Lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yaghar. Ghira ni jealousy, kuona wivu. Basi maana ya ghar bi maana inakurubia na wivu, yani kwamba Mwenyezi Mungu hapendi. Inna Allaha ta'ala yagharu wa ghiratu Allahi, na ghira yake yeye kuliko kasirika kwake, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, kwamba mtu akafanya jambo lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Hapendi Mwenyezi Mungu, anakasirika na mtu mwenye kufanya jambo lile. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hadithi kama hii kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kumwona mja wake anafanya makosa. Najua hivyo mtu anafanya na anamwachia, anampururia, anampa muda, anampa watu wa kwenda kumnasihi na anampa ule muda, asa mtu huyu akarudi kwa muda wake. Kwa hivyo tusimama hapa inshallah kwa leo, na bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.